Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ndugu Waislamu, ni swali kila mmoja anafaa ajiulize, ni kwa nini wale ambao kwamba ni masahaba ridwanullahi alaihim, ni kwa nini tabi'in wale ambao kwamba wamekuja baada ya masahaba, wakati wao ilikuwa wengi watu wamenyoka na wameongoka, lakini saa hii wengi wetu tumepotea na wengi wetu tumefeli. Je, wapi sisi tumekosea mpaka tumeharibikiwa na tumeweza kupotea, na wengine wakadhania wanatengeza, kumbe uhalisia wanaharibu? Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, na wakiambiwa msifanye ufisadi katika ardhi wanasema hakika sisi ndo wenye kusuluhisha na kutengeza. Wayahsabuna annahum muhtadun, na wanadai ya kuwa wanadhania wao ndio wameongoka. Wapi ambapo kwamba tumekosea mpaka sisi tumeharibikiwa? Sehemu nyingi tumekosea, lakini sehemu kuu moja ni kwa kuwa wengi wetu sisi hatujaangalia mapungufu yetu tuyarekebishe, bali tunaangalia mapungufu ya wengine ili tupate kuwabezi na kuwakebehi na kuwakemea. Ndo maana ya kwetu yakaharibika, na wale ambao kwamba tunawakemea tukidhania tawarekebisha, hakuna yoyote aliyebadilika na akakiri kwamba kweli yeye ni mkosa. Hapa ndo imepelekea kila mmoja akazidi kuharibikiwa. Uhalisia ni kuwa kila mmoja yaijua vizuri nafsi yake kushinda mwingine kumjua mwenzake. Ndo Allah tabaraka wa taala amesema katika Qur'an, balil insanu ala nafsihi basira, binadamu yeye ni mjuzi zaidi wa nafsi yake. Ndo maulama akasema, fala yadhurruka kalamu qadihin wala yaghurruka kalamu madihin fa anta ala nafsika basira. Usidhurike na maneno ya mwenye kukukejeli, wala usilaghaike na maneno ya mwenye kukusifu. Uhalisia wewe waijua nafsi yako. Atakayekusifu na uzuri na uhalisia wako ni mbaya, Allah hata kuhukumu na sifa unazopewa za urongo, bali atahukumu uhalisia uliokuwa nao wewe. Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Yeye ndo mjuzi zaidi kwenu nyinyi kutokea pale mnapoanza kuingia katika rahim na kizazi cha mama zenu. Yeye ndo anajua ni yupi mchaji Mungu. Basi yoyote asitakase nafsi yake na kujiona yeye ni mbora kushinda mwingine. Na hivyo hivyo usidhurike na yule anayekukejeli, kwa sababu Allah hatakuhukumu na maneno ya watu, bali atakuhukumu na yale anayoyajua yeye kwako wewe. Fa inna Allaha la yanzuru ila asamikum wala yanzuru ila ajsadikum wala yanzuru ila wujuhikum bal yanzuru ila a'malikum wa qulubikum. Allah hataangalia majina yenu ni gani, Allah hataangalia mili yenu ikoje, ni mweupe ni mweusi. Allah hataangalia nasaba yako ni gani, bali Allah ataangalia matendo yako ni yapi na moyo wako ukoje. Na hapo ndipo itapatikana mi'yar na kipimo cha kuweza kupimwa amali yako. Abu Qatada rahimahullah ta'ala, Qatada Allah mrehemu, alipokuwa akielezea hii aya bali linsana ala nafsihi basira, qala Idha shi'ta wallahi ra'aytahu basiran bi'uyubi an-nasi wa dhunubihi ghafilan an dhunubihi, bi'uyubi an-nasi wa dhunubihim ghafilan an dhunubihi. Ukitaka utaona kwamba mtu yeye atakuwa ni mwenye kuona aibu za watu na madhambi ya watu, na mtu huyo huyo ameghafilika kwamba yeye pia yuko na aibu na yuko na madhambi. Ndio akasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala maneno yake mazuri, samih akhaka idha khalat minhu al-isa'atu wal-ghalat man dha alladhi ma sa'a qat wa man lahu al-husna faqat. Msamehe ndugu yako pindi atakapochanganya zuri na baya. Ni nani ambao kwamba yuko na mazuri peke yake na ni nani ambao kwamba yuko na mabaya peke yake? Kila mmoja, wengi wetu ni wale ambao kwamba wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Wengi wetu ni wale ambao kwamba wamechanganya amali mzuri na amali nyingine ambao kwamba ni mbaya. Siku zote wewe ukitaka ufaulu katika maisha yako na ukitaka utengezekee katika maisha yako, kuwa wewe ni mwenye kuona aibu uliokuwa nayo wewe kabla kuona aibu ya mwingine. Ikiwa wewe umeshindwa kuona mapungufu yako yaliyoko katika kiwiliwili chako na matendo yako, vipi upate ujasiri wa kuona mapungufu ya mwingine? Bila shaka hili ni jambo ambalo kwamba halipendezi na ni jambo ambalo kwamba si zuri. Sikieni hadithi hii mpokewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuba liman shaghalahu aibuhu an uyubi nnas. Amefaulu yule ambao kwamba ameshughulika na aibu yake akawacha kufuatilia aibu za watu. Na tuba inaweza kuwa bimaana shajara fil janna, tuba ni mti ambao kwamba uko ndani ya pepo. Naweza kuwa tuba bimaana janna yenyewe, kwa sababu Allah ashasema alladhina amanu wa amilu salihat tuba lahum wa husnu maab, wale wanaofanya mazuri tuba itakuwa ni yao, ima ni shajara ambayo kwamba Mtume amesema nguo za watu wa peponi itatolewa katika mti huu unaitwa tuba, na ima ni pepo yenyewe ambayo kwamba inaitwa tuba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia yoyote atakayeshughulishwa na aibu yake, bila shaka yeye ni mwenye kufaulu. Na kila mmoja akishughulika na mapungufu yake, sote tutakuwa ni watu wema na watu wazuri. Ndio maana Allah akasema katika Qur'an, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi yale yaliyoko kwa watu mpaka watu wabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi zao. Na kila mmoja akichukua jukumu hili, hakutakuwa tumeharibikiwa, tutafaulu kwa kila nyanja. Chukua mfano, kila mmoja achukue jukumu ya kufagia nyumba yake na kusafisha mbele ya nyumba. Kila mmoja asafishe mbele ya nyumba yake. Kweli itapatikana barabara iliyoko chafu? Haiwezi patikana. Kwa hiyo kila mmoja akirekebisha mapungufu yake, sote tutakuwa ni watu wema na watu wazuri. Lakini iliyotufanya tuzidi kuwa watu waovu ni pale sisi tunapoona mapungufu ya wengine na tunapokosa kuona mapungufu yetu. Hebu sikieni maneno haya ya mmoja katika watu wema, mmoja katika salaf wa kweli. Sikia maneno gani anasema, alafu tulete katika mizan ya uhalisia wa hali yetu hivi saa hii. Ha huwa Ibn Sirin alayhi rahmatullah, kana idha dhukira fi majlisihi rajulun bisayyi'atin badara fadhakarahu biahsani ma ya'lamu min amrihi fayadhubbu an 'irdihi fayadhubbu Allahu an 'irdihi. Huyu Ibn Sirin rahimahullah ta'ala ilikuwa katika kikao chake akitajwa mtu na mabaya, anakimbilia kutaja mazuri ya yule mtu. Wallahi hakuna mtu ambaye kwamba yuko na mabaya tu, na hakuna mtu ambaye kwamba yuko na mazuri tu. Ndio kaona Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala akaongea maneno mazuri, akasema al-munsifu man ightafara qalila khata'i al-mar'i fi kathir sawabi, mwenye insaf na uadilifu ni yule atakayestiri machache mapungufu ya mtu na makosa yake kwa mengi mazuri aliyokuwa nayo. Na huyu huyu Muhammad ibn Sirin ameongea maneno mazuri, akasema dhulmun li akhika an tadhkura aswa ma ta'lamu minhu wa taktuma khaira, Ni kumdhulumu ndugu yako kutaja maovu yake na kuficha mazuri yake. Hivi leo sisi tunaenda kwa njia hii. Muhammad ibn Sirin katika kikao chake akitajwa mtu na mabaya, ilikuwa yeye yuwania kutaja mazuri ya yule mtu, kisha yotetea ardhi ya yule mtu kwa kutarajia na yeye Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mtetezi wa ardhi yake. Hivyo tu sikieni yanayofuata. Samia yawman ahada jullasihi yasubbu alhajjaja baada wafatihi. Muhammad ibn Sirin siku miongoni mwa siku amemsikia mmoja aliyokuwa ni mwenye kuketi na Muhammad ibn Sirin akimtukana Hajjaj ibn Yusuf baada ya kufariki. Hajjaj ibn Yusuf baada ya kufariki watukanwa, kama vile wale ambao kwamba wanamtukana Sheikh Allah mrehemu Yusuf Qaradawi ameshakufa. Leo utapata watu wanatukana, utapata watu wanamkejeli, utapata watu wasema alhamdulillah, msiba uliokuwa katika umma Allah ameuondosha. Wewe wajua ni msiba kiasi gani kwa umma huu? Yeye asalimiki na makosa, lakini kuna mengi mazuri amesaidia huu umma nao. Sasa Hajjaj ibn Yusuf ilikuwa huyu jamaa yomtukana, ashakufa yotukanwa. Niambieni kwa insafu yenu, leo kuna mtu amefanya maovu kushinda aliyofanya Hajjaj ibn Yusuf? Itosheleze ovu kubwa aliyofanya Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ni kumuua mtoto wa sahaba, mtoto wa Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anhu, ambao kwamba ni Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam. Amemuua dhulman wa udwana, na amemuua akiwa ndani ya mji ambao kwamba ni baladan amina. Allah sema man dakhalahu kana amina. Na isitoshe alikuwa ndani ya Al-Kaaba, akatumia manjanik na akamrushia, akavunja Al-Kaaba na akamuua Abdullah ibn Zubair. Isitoshe akamsulubu na akamweka mahali, ikawa yuko hapo tu, yozea hapo. Dhulma kiasi hii amemfanyia mtoto wa Asma binti Abi Bakar, ambao kwamba babu yake ni Abi Bakar ibn Siddiq radhiyallahu anhuma ajma'in. Angalia huyu aliyofanya dhulma hii kubwa, si dhulma iliyozidi mimi niliyofanya wala wewe uliofanya wala mwingine aliyofanya, lakini yotukano kwa dhulma aliyofanya mbele ya Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin fa aqbala mughdiba, akawa ni mwenye kukasirika, anakasirika kwa kutukanwa mtu aliyefanya dhulma kama hii, dhulma kubwa sana. Amemwaga damu ya watu wema, wasomi wengi sana, anakasirika. Je, wale wetu ambao kwamba labda tukiwalinganisha na Muhammad ibn Sirin na Hajjaj ibn Yusuf leo wanatukanwa kwa kila njia, kipi kikubwa alichofanya kumshinda Hajjaj ibn Yusuf? Sikieni Muhammad ibn Sirin anasemaje? Asema sahin ya ibn akhi faqad madha al-Hajjaj ila rabbih wa innaka hina takdumu ala Allah satajidu anna ahqara dhanbin irtakabtahu fi dunya ashadda ala nafsika min a'zami dhanbin iqtarafahu al-Hajjaj. Tosha, tosha, nyamaza, usiendelee. Hakika wewe wakati utakapoenda kwa Allah tabaraka wa taala utaona lile dhambi ndogo ulilolidharau mbele ya Allah, adhabu yake ni nzito zaidi kwako kushinda dhambi kubwa alilofanya Hajjaj. Kweli kila mmoja atapata uzito wa adhabu mbele ya Allah kulingana na dhambi lake, lakini hakuna mtu atajiona kwamba yeye ana adhabu ndogo kushinda mwingine. Kila mmoja ataona adhabu yake ni kali kushinda mwingine. Na haya imethibitika kwa maneno ya Mtume katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir, anasema inna ahwana an-nasi adhaban yawm al-qiyama man lahu na'lani wa shirakani yaghli bihima dimaghuhu kama yaghli al-mirjal ma yara anna ahadan ashadda minhu adhaba wa innahu la ahwanuhum adhaba. Mwenye adhabu ndogo ni yule atakayevishwa viatu ambao kwamba soli yake ni moto. Viatu vile vinapelekea ubongo wake watokota kama maji ndani ya sufuria. Mtu huyu yaona yeye ndo ana adhabu kubwa sana, na uhalisia yeye ndo mwenye adhabu ndogo kushinda wote. Sasa Muhammad ibn Sirin anamwambia huyu mtu, lile dhambi dogo unalolidharau, siku utakapoenda mbele ya Allah adhabu yake utaiona nzito kushinda lile dhambi kubwa unaomuona Hajjaj amelifanya hapa duniani. Hivyo tu Anamwambia wa'lam ya ibn akhi anna Allah azza wa jalla sawfa yaqtassu min al-hajjaj liman zalamahum kama sayaqtassu lilhajjaj mimman zalamuhu. Jua ndugu yangu, Allah tamlipa Hajjaj kwa wale ambao kwamba amewadhulumu, kama vile Allah pia atamlipa Hajjaj kwa wale ambao kwamba wamemdhulumu Hajjaj, kama vile Allah atamlipa Hajjaj kwa wale ambao kwamba yeye Hajjaj amewadhulumu. Hali kadhalika pia wale watakaomdhulumu Hajjaj, Allah pia atawalipa kwa dhulma waliomfanyia Hajjaj. Hii bimaana anayedhulumu akidhulumiwa pia yeye yuko na haki mbele ya Allah, kama vile anayedhulumu Allah atamlipa, na huyo anayedhulumu pia akidhulumiwa, yule atakayemdhulumu pia Allah atafanyaje? Atamlipa hali kadhalika. Swali ni mimi na wewe, ni nani muovu kumshinda Hajjaj na sisi? Dhulma na damu kiasi gani watu wema aliomwaga, lakini Muhammad ibn Sirin yuzuia mtu asimtukane Hajjaj baada ya kufa. Leo waliokuwa hai wanatukanwa, walioingizwa makaburini pia hawajasalimika na matusi ambao kwamba tunawatukana sisi. Je, sisi hatuna mapungufu yetu ambao kwamba tuweza shughulika nayo kuyarekebisha mpaka tufuate ya watu? Abi Huraira radhiallahu anhu amepokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema yubsiru ahadukum alqadhata fi aini akhihi wa yansa aljid'a fi ainihi, mmoja wenu anaona chongo kwa jicho la ndugu yake na yuwasahau kuona kijiti katika jicho lake. Yani mtu anaona chongo kwa mwenzake wa mkejeli, yule yuko na chongo, wakati chongo ni kitu kidogo tu kinajificha hapa katika jicho pembezoni, wewe ambao kwamba uko na kijiti mbele ya uso wako ukioni. Hii ni mushkila na ni matatizo. Man talaba akhan bila aibin sara bila akh, ala fanzur li ikhwanika bi'aini ar-ridha fa'ainu ar-ridha an kulli aibin kalilatun walakin 'ayna as-sakht tubdi al-masawiya fakayfa tara fi 'ayni sahibika al-qadha wa yakhfa qadha 'aynayka wa huwa 'azim. Yoyote ambayo kwamba atamtafuta ndugu asiyokuwa na aibu na mapungufu, ataishi bila kuwa na ndugu na yoyote, ataishi bila kuwa na ndugu na yoyote. Na tuacheni kudanganyana ati kwa sababu sisi twaipenda haki ndio yule ambao kwamba tuliokuwa tumeshikamana naye leo jana leo twamuona hafai kwa sababu twaipenda haki. Si hivyo, ni kwa sababu nyinyi mwataka mtu aliyekamilika asiyokuwa na aibu, ndio kila siku mtapigana red card. Leo utashikana na huyu, kesho utasema huyu kwamba hafai, na yule aliyeshikamana na wewe leo yeye pia atasema wewe haufai. Hivi nyinyi hamuoni? Huyu leo yasema mimi niko katika haki, na yule yasema niko katika haki, na yule yasema niko katika haki. Ni nani yuko katika haki? Kila mmoja anadai yeye ndio yuko katika haki. Tumfuate nani? Tuangalie wenzetu kwa jicho la mapenzi, na tukiwaangalia kwa jicho la mapenzi tutaona mazuri yao na tutarekebisha na kustiri mabaya yao. Lakini tukiwa na jicho la kuwachukia daima tutaona mapungufu yao na hatutaona mazuri yao. Vipi wewe waona chongo, waona uchafu uko kwa jicho la mtu kidogo, na uchafu mwingi ulioko kwa jicho lako huoni? Anasema Mawardi rahimahullah ta'ala, min haqqi al-ikhwani an tughfara hafwatuhum wa tustara zallatuhum, lianna man rama bari'an min al-hafawati saliman min az-zallati rama amran mu'wizan waqtaraha wasfan mu'jiza. Anasema miongoni mwa haki za ndugu ni wewe uweze kumsamehe makosa yake na ustiri mapungufu yake, kwa sababu ukitaka mtu asiyokuwa na makosa na mtu aliyesalimika na mapungufu, unataka mtu ambaye kwamba hawezi patikana hapa duniani. Kila mmoja na mapungufu yake. Musa alayhi salatu wassalam alimpiga mtu ngumi akamuua. Musa alayhi salatu wassalam alimshika ndugu yake ndevu karibu kumngoa, wa akhadha birasi akhihi yajruhu ilayhi. Musa alayhi salatu wassalam amechukua alwah, amepewa ujumbe na Allah, alipokuja amekasirika akazitupa zile mbao. Yeye ni binadamu, lakini mwisho Allah akamwambia fakhudh ma ataituka wa kum minash shakirin.
Na mtume pia akaambiwa afa Allahu anka lima adhinta lahu. Hii ni kuonesha insafu na uadilifu wa Allah. Kabla ya kumlaumu kwa alichokifanya ametanguliza kumsamehe, afa Allahu anka lima adhinta lahum. Kila mmoja na mapungufu yake, hakuna ambaye kwamba amesalimika, na sote ni binadamu. Kullu ibn adam khata. Sisi tuwe ni wenye kurekebisha mapungufu ya wengine kwa kuwastiri, tusiwe ni wenye kuwaaibisha ili tuonekane sisi ni malaika na wao ni watumwa slave, sisi ni bora na wao wamepotea. Wa khairul a'mali khawatimuha, na hakuna mtu anajua mwisho wake utakuwa vipi. Anasema Imam Abu Abdullah Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala, balaghani anna Abd al-Malik ibn Marwana qala lil-Hajjaj ibn Yusuf ma min ahadin illa wa huwa 'arifun bi'uyubi nafsihi fa'ib nafsaka wala tukhabbi minha shay'a. Abdullah ibn Abd al-Malik ibn Marwan amemwandikia barua Hajjaj ibn Yusuf, anamwambia hakuna yoyote ambayo kwamba hana aibu, kila mmoja yajua aibu ya nafsi yake. Basi wewe jua aibu za nafsi yako, wala usizifiche ukajiona wewe ni bora zaidi kuwashinda wote. Maneno mazuri yaliyoongolewa na salaf ridwanullahi alayhim ni maneno haya: anfa'u sidqi an tuqirra lillahi azza wa jalla bi'uyubi nafsik. Ukweli mzuri utakaomnufaisha mtu ni pale mtu atakapokiri mbele ya Allah kwa aibu alizokuwa nazo kwa nafsi yake. Huu kwanza ni ukweli, ukikiri kwamba una aibu ni kweli. Pili, ukikiri kwamba uko na aibu mbele ya Allah, huku kukiri kwako kutakupelekea wewe unufaike zaidi. Ndio ukaona masahaba ridwanullah alaihim, pamoja na kuwa Allah amewaridhia na kusema radhiyallahu anhum wa radu anhu, pamoja na kuwa Allah tabaraka wa taala amewapenda na ametanguliza penzi lake kwao, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Lakini Abi Huraira radhiyallahu anhu kifo chake kilipomkujia, amepewa bishara ya pepo yuko duniani, akaonekana yualia. Aulizwa kipi kinachokuliza, anasema silii kwa sababu ya dunia iliyokuwa duni, na silii kwa sababu nafarikiana na nyinyi, lakini kinachoniliza ni kwa sababu anna safara tawil wazadi qalil, safari yangu ni ndefu na chakula changu cha safari ni kichache. Na swali ninalojiuliza, je, malaika atakayeteremka kuchukua roho yangu atanipa bishara mimi ni mtu wa peponi au mimi ni mtu wa motoni? Sote tuna yakini Abu Huraira ni mtu wa peponi, wala tuna shaka na hilo. Lakini mbona ajiulize swali kama hili? Hii ni kuonesha kwamba yuakiri mapungufu aliyokuwa nayo, yuakiri aibu alizokuwa nazo. Lakini sisi mtu utapata akisema mimi naswali, nafunga, na hiji, natoa zaka, kwa nini nikose pepo mimi? Allah akininyima pepo itakuwa amenidhulumu. Sisi mazingatio yetu ni kufanya amali nyingi mzuri, wala hatuzingatii tunachokifanya, je kimekubaliwa, wala hatuzingatii tunachokifanya, je tumekifanya kwa njia nzuri. Lakini Allah hajasema kwamba yuwataka mwenye amali nyingi mzuri, yuwataka mwenye amali ambayo kwamba ni nzuri, si nyingi tu. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, si ayyukum aktharu amala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Islam, hii mada kweli inatuhitajia sote tuijue zaidi, lakini kwa sababu ya wakati nitamaliza na maneno ya Abu Hatim Ibn Hibban fi kitabihi Rawdatil Uqala. Naomba tuyasikie vizuri haya maneno na tuyazingatie, ni maneno mazuri sana. Anasema Abu Hatim Ibn Hibban katika kitabu chake Rawdatil Uqala, asema alwajibu ala alaqili luzumu salamati bitarki tajassusi an uyubi nnas, ni wajib kwa mwenye akili timamu, kwa mwenye akili timamu, ili apate salama, Awache kutafuta aibu za watu. Yule ambaye kwamba yuko na akili timamu hata kuwa ni mwenye kutafuta aibu za watu. Ukimwona mtu atafuta aibu za watu, jueni ana mapungufu kidogo ya akili yake. Akili yake si salama, ana matatizo. Ndio maana Abu Hatim ibn Hibban anasema ni wajibu kwa yoyote mwenye akili awache kuwafanyia watu ujasusi kutafuta aibu yao, ma'al ishtighali bi islahi uyubi nafsi, asifuate aibu za watu, atafute aibu zake ili apate kuzirekebisha. Fa inna man ishtaghala biuyubihi an uyubi ghairihi araha badanahu wa lam yut'ib qalbahu, yoyote atakayeshughulika kwa aibu zake aachane na aibu za watu, ataipatia raha mwili wake na hata uchokesha moyo wake. Mwili wako utakuwa na raha na moyo wako utakuwa ni wenye kuchoka, kwa sababu wao washughulika kurekebisha yako. Usishughulike na watu. Hata ukitaka kufaulu siku zote, usitie yakini kwamba kufeli kwako kunasababishwa na watu. Fikiria kwamba kufeli kwako kunasababishwa na mapungufu yako mwenyewe. Hapo ndo utajirekebisha upate kufaulu. Lakini ukidhania kwamba kuharibikiwa kwako ni watu, hautaweza rekebisha watu na utabakia siku zote wewe umeharibikiwa, wala huwezi faulu. Fakullama ittala ala aibin linafsihi hana alayhi ma yara mithlahu min akhihi, kila wewe unapoangalia aibu ziliyoko kwa nafsi yako, utachukulia wepesi zile aibu ambazo kwamba ziko kwa ndugu yako. Wa inna man ishtaghala biuyubi nnasi an uyubi nafsihi amiya qalbuhu wa ta'iba badanuhu, na yoyote atakayejishughulisha kutafuta aibu za watu na awache kufuatilia aibu zake, macho yake yatapofuka na moyo wake utakuwa ni wenye kutaabika. Wataadhara alayhi tarku uyubi nnas wa inna min a'jazi nnasi man aaba an-nasa bima fihim wa a'jazu minhu man aabahum bima fihi wa man aaba an-nasa aabuhu. Anasema hakika mtu ambaye kwamba amefeli kabisa ni yule ambaye kwamba anawatia aibu watu kwa yale mapungufu watu waliokuwa nayo, na aliyefeli kabisa ni yule ambaye kwamba anawatia watu aibu kwa aibu alizokuwa nazo yeye mwenyewe. Na yoyote atakayewaibisha watu, basi ajue watu pia watamwaibisha yeye. Ukiwa uko na macho mawili ya kuona aibu ya watu, jiulize hao watu wako na macho mangapi ya kuona aibu zako pia wewe. Mwisho Abu Hatim Ibn Hibban akamaliza na mashairi haya akasema, idha anta ibta an-nas abu wa aktharu alayka wa abdaw minka ma kana yustaru وقد قال في بعض الأقاويل قائل له منطق فيه كلام محبر إذا ما ذكرت الناس فاترك عيوبهم فلا عيب إلا دون ما فيك يذكر فإن عبت قوما بالذي ليس فيهم فذلك عند الله والناس أكبر وإن عبت قوما بالذي فيك مثله فكيف يعيب العور من هو أعور وكيف يعيب الناس من عيب نفسه أشد إذا عد العيوب وأنكروا ومتى تلتمس للناس عيبا تجد لهم عيوبا ولكن الذي فيك أكثر فسالمهم بالكف عنهم فإنهم بعيبك من عينيك أهدى وأبصر. Yote 9 10, siku zote ukimtafutia mtu aibu na mapungufu huwezi kosa kwake. Ikiwa wewe umeona kwangu na mimi nikitafuta kwako pia nitapata vile vile. Mwisho Waislamu, nitawaambieni ya kuwa pale sisi tunashughulika kutiana dosari na pale sisi tunashughulika na aibu za wengine, maadui zetu wanazidi kutengeneza uadui katika jamii yetu. Waangalia wale ambao kwamba wanajiita Ahlus Sunna wal Jamaa, wale ambao kwamba wana aqidatu salafia, aqidatu samha, aqidatu naqiya at-tayyiba. Tumeketi sote, kila mmoja amuonyeshe kadi mwenzake, yellow card, red card. Mashia wanazidi kuenesha sumu zao. Leo ni wangapi wamekuwa mashia? Sisi tutapigana sisi kwa sisi. Maadui wamezidi kueneza sumu zao.
Leo imetokea haya sasa. Haya ndio imekuja leo kwa watoto wetu, vijana wetu wameletewa vitu hivi ambao kwamba ni kama sigara, ina flavor tofauti. Wao waweza dhania ni kalamu ama ni kala ama ni kidude, kumbe wameletewa wazidi kuvuta, wazidi kulewa, wazidi kutoa manyute barabarani, wazidi kupanga kujenga gorofa juu ya ardhi, katikati ya mbingu na ardhi, kwa fikra watakaopata kwa hivi vitu wanavyovuta. Ilikuwa ni sigara, sasa hii imekuja design hii. Na wengine ikawa tukiwaambia sigara wafai, wasema ni makruh. Lakini vitu vyote vilivyotengezwa viko na expiring date, si ndio? Lakini niambieni wavutaji sigara, pakti gani ya sigara imeandikwa expire date? Pakti gani ya sigara? Embassy King ile ilikuwa kuvutwa miaka 20 nyuma, ukienda kuichukua ile pakti yake hakuna expiring date. Hakuna. Unajua kwa nini? Kwa sababu kutokea itengezo tayari imesha expire. Vipi utaandikiwa date ya ku expire? Kutokea itengezwe ime expire. Ndio maana pale maandiko inadhuru afya yako. Lakini maziwa utaangalia expiring date ili usipatiwe maziwa ambayo kwamba shaharibika. Mkate, keki, chochote. Sigara huwezi angalia kwa sababu tayari kutokea itengezwe ni mbaya. Umeonekana hii ya kuchomwa na moto inaleta aibu, sasa wanaletewa design hii. Sisi tubakie tukipigana makosha sisi kwa sisi, kila mmoja kutafuta aibu za wenzake. Vijana wetu watazidi kuharibikiwa, sisi mambo yetu yatazidi kuharibika, na tutazidi kuongozwa na maadui zetu, kwa sababu sisi wenyewe twazidi kufata aibu zetu kwa zetu. Hatuoni huyo amefanya kidogo kizuri, sisi tuongeze kizuri zaidi, bali sisi twaweza kejeli kizuri kilichofanywa na hatuwezi rekebisha kibaya kilichofanywa. Kile kizuri kitakejeliwa na hatuleti suluhisho. Hiyo ndo tatizo letu. Tuko na macho kama ya fundi saa, jicho letu ni moja tu ya kuona mabaya ya watu, wala tueni mazuri yao. Tubakie tukizozana sisi kwa sisi. Leo imeletwa hii, kesho tutaletwa nyingine. Vijana wetu wazidi kusambaratika na sisi tuzidi kugungana sisi kwa sisi. Maadui zetu wafikiria namna gani wataharibu jamii zetu, na sisi tutafikiria namna gani tutampiga radi shekhe fulani ama fulani. Msanii akija hapa atapigwa radi, lakini shekhe fulani aje kwa kongamano, kutawekwa muhadhara, itolewe tangazo radi kwa shekhe fulani, tangazo itolewe wiki nzima, mtu asilale wiki mbili kwa sababu yofuata aibu za watu. Ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-iman fi qalbihi, enyi watu mlioamini kwa ulimi wenu na imani hazijaingia katika nyoyo zenu, msio wenye kufuata aibu za watu, mapungufu ya watu na dosari zao. La, muislamu wa kweli, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi wa man tatabba awrata akhihi muslimin tatabba Allahu awratahu wa man tatabba Allahu awratahu afdahahu Allahu walau fi jawfi baitihi. Yoyote atakayefuata aibu za watu, Allah atafuata aibu zake, na yoyote ambaye kwamba Allah amefuata aibu zake, basi Allah atamfedhehesha hata kama yuko ndani ya nyumba yake. Imam Malik ibn Anas alisema, nimeona watu Madina hapa walikuwa hawana aibu, lakini walipofuatilia aibu za watu, aibu zao zimedhihiri. Na nimeona watu walikuwa na aibu, waliponyamaza kutotaja aibu za watu, aibu zao pia zimestirika. Na kila mmoja atajipima, na sote kila mmoja yuijua zaidi nafsi yake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fil maut wa qawla ath-thabit ba'da al-maut. Rabbana awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta 'alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardah wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika as-salihin wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin.
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa